Unapata kama Papa T aliingia huko akaona ni kunoma, yeye ndiye anajua kitu aliona. Unajua huyu jamaa yeye anajua kitu aliona huko.
Eh, kweli. Si hatuwezi jua eh.
Sisi hatukukua tujui. Labda hata venye akatuambia atalimbwa kunywe damu ya mbuzi si mbuzi. Labda kunywe damu ya msee. Unajua hivyo. Ni vitu zina happen, ni vitu real, ni vitu reality zina happen sahi hapa Kenya.
Lakini alikuwa anaambiwa the moment tu atakunywa ile damu hivi ndio itamconnect na wale wasee. Unaona? Na hivyo ndo vile sasa jamaa atakuwa ameomoka.
Yeah. Anasema ati yeye aliingia, lakini hiyo nini ya mwisho wale akaambiwa a sacrifice mzae wake.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa ikabidi unajua hapo akapiga hesabu akaona hii zingiana.
Oh, eh.
Juwezi toa mzae na jo ingia kwa hiyo chama.
Lakini unajua wale jamaa pia nilikuja kuona, niliona rules zao. Kuingia pale si rahisi na kutoka pia si rahisi.
Yeah.
So the moment umeshaanza process, we malizia.
Sasa Papa T ako in danger.
Papatia amalize ngori. Juu nimeona hadi mapasta wameingilia pale hivyo wana pressurize nani Chief Bernard.
Kila kitu mzuri inakuwaga na consequence yake.
Mm.
Na when it is too good thing twice. Hata mtu kama Papa T uweze na pale udimbue, wewe umekula ushafinyi umeshiba, alafu utakuhepa.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Hapana, kama ni kitu reality, oh, lazima utalipia.
Maliza ngori.
Na pia inaenda sana kwa wale vijana wanajifanyanga tu walafi tu.
Mm.
Shida tu wanajifanyanga tu, wanajifanyanga tu, hebu nipatie chwani, nipatie mbao, hebu nipatie tu do fulani, do fulani.
Mm. Eh. Ujui do na kule imetoka wapi?
Yaani wewe hujuangi hii do inatokaga wapi?
Alafu pia hapa jamaa siku hizi nao wako open sana, Illuminati.
Wako open.
Hadi wanajiadvertise.
Mi nilikuwa napita pale Raunda manze. Si nimeona hadi sahii Raunda pale Kariobangi kwa hizo mapost za nini? Za stima.
Hizo stima.
Hapo hivyo chini ya Moi Forces. Ukienda kuangalia hiyo pole vizuri utaangalia, utaona manini zao hapo hivyo.
Wana market brand yao sahi.
Eh.
Si unajua kina Chief Meda ndio kwa pale ku market brand ya Illuminati. So I think Illuminati na walipa kufanya hiyo kazi.
Mm, true.
Wewe tuletee ma customer juu siku hizi makana watu wamekuwa dormant sana.
Oh, eh. Dormant sana. Yo, what's up guys, ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television. Alafu tunawaambiaga manze before hata uendelee sana kuwatch show zetu, make sure manze angaliaga kama umesubscribe. Juu hapa hivi stories zinakuwaga moto sana, si ndio? Yeah, so Kim, sijui wewe uko aje?
Yeah man, it's your boy Kim, siku zote kameramani, Creative Television, a new day, new episode hapo Creative Television. Na kila siku tunawaambia maniukama, make sure umesubscribe hapo, umelike, umeshare, umecomment. Yeah.
Kama kawaida is your boy Pinches, kama kawaida co-host manze. It's another day, it's another episode of the television podcast.
Mm.
Make sure umetia bell manze na umelike, umesubscribe.
True that.
Au sio?
Yeah man.
Alafu juzi nimekuwa mjei manze.
Haya, ulienda hadi kupiga mjei?
Nilipiga mjengo hapa juzi. Nimeenda kupiga shughuli pale mjei pale Komarock.
Mm.
Kafika sisi mjei napiganga Monday to Saturday.
Eh.
Napiga shughuli kuanzia Monday, Tuesday, nimepiga shughuli nikajua ikifika by kuna lipo by so 7 per day.
Eh, saa tu, si ndio?
Kifika saa tu moja niliambiwaje?
Mm.
Wale taka account yako ya PayPal tukuwekee pesa. Sema kuchoka.
Eh, PayPal manze, na labda hata uko na tulituli aka kasimu ka button mse.
Watu walipwa na PayPal manze. So siku hizi sasa unaona sasa uko hapo nje kwa mtaani pale kutafuta kazi, jua method of payment unalipwa through gani.
Mm. Mm. Kweli. Jumi kuna
Inaweza kuwa unalipwa na PayPal manze na una PayPal manze.
mimi unajua kuna siku nimeenda shughuli za Safaricom fulani kushoot. Unajua nilifika hapo nikapiga shughuli shughuli shughuli, ikafika masaa shughuli imeisha saa. Sasa niliendea gado. Kuendea do nikaambiwa oh, sijui yako inafai invoice. Nikashindwa sasa aje mjamaa.
Mambo tu mingi mingi tu.
Unajua nilikulaga mwezi bila kulipwa. Sijui hadi kuandika invoice mjamaa.
Si ndio inakuwaga hivyo?
So nikapata gari pale hivyo mtaani manzee, jamaa alikuwa amepiga piga mbuku, akaniandikia invoice na nikatumia ase.
Inakuwaga hivyo.
Ndio kichele manzee kama.
Inakuwaga hivyo. Unajua process ya payment lazima ujue. Hata kuna day fulani rafiki yangu aliniambianga, kuna day fulani murangu fulani aliponga check.
Mm. Mm.
Na alikuja kuniambia check inapelekwa wapi?
Eh. Ajue vile na ku draw.
Ajui process ya kupeleka check ndio upate do.
Na by the way unajua watu wajui hizo vitu.
Watu wajangi hizi vitu.
Na hizo vitu unajua nilikujaga kunotice ni zile basic. Kuna vitu tunafundishagwa chuo zile zenye yani unaonaga ni kama si za maana lakini kwa life zina apply msee.
Una ignore. Yeah.
Eh.
So mi hadi I think hata next generation hapo utakuwa unaambiwa tukuja na SHA.
Eh.
Pesa hizo hujachukua, juu una ignore.
Eh, eh.
Unajua pia kuignore vitu inakuanga Inakuaffecting tena masaa zingine.
Unajua watu wana ignore vitu juu ya ile majukumu na ile kujituma. Yaani unajua sasa watu wanajituma pinches design, kuna vitu watu wanafai kudu lakini wana ignore juu wanaona si za maana, unaona?
Yeah, hiyo ni ukweli. Yeah.
Manze maisha imekuwa hard sana. Alafu kuna hii topic yenye leo tuko nafai kubongea.
Yeah.
Nimeona wase wana pressure hapa hivi nje. Unajua wewe pale yuta anaweza kuwa amekaa pale nje manze, anaona mwenzake anapiga luku, mambo yake inaenda too soft.
Yeah, pressure iko. Yeah.
Lakini ajui jamaa anatoa gado wapi. Unaona?
Yeah.
So nilikuwa nayo topic manze, niliona pale hivyo Chief Bernard na huyu Papa TV.
Wakenya, Wakenya, naomba tu mnisaidie, by the way, mnisaidie tu, mnisaidie. Wakati naongea hii kitu, watu wengine wanakuja inbox, wengine wanafurahia, wengine wana comment, wanafurahia vile ambavyo Chief Bernard mwenyewe nikimuongelesha anakataa kushika simu yangu. Nimejaribu, nimejaribu. Kama unajua kuna mtu yote mwenye anaweza fanya nikatoka kwa Illuminati, mimi sitaki kukaa huko. Nimejaribu kuongelesha Chief Bernard, nimejaribu kumuongelesha, imeshindikana. Ananiambia, ananitishia akisema eti nikijaribu kutoa siri zao nitakufa. Sina vile ambavyo naweza nikamtusi, sina vile ambavyo naweza nikafanya, ni ile tu, ni ile tu. Wakenya wasimame na mimi. Msimame tu na mimi, mjaribu kumpigia simu hata mkwake akiwa mahali popote, mumuongeleshe, mwambieni tu anitoe mimi. Mimi by the way, mimi sikuwa serious, nilikuwa na shida ya pesa. Chief Bernard mimi tulikosania tu mahali penye alisema ni kunywe damu. Damu mimi sikulange nyama. Ananilazimisha nikunywe damu. Damu yenye sijui ni nini, ananiambia ni damu ya mbuzi. Mimi nikakataa. So mimi kuamka asubuhi akaniambia ati bro, ati ushaingia, ati sasa wewe ng'ang'ana tu sijui nini. Ingawaje alinisaidia na pesa by the way. Hiyo siku alinipeanga 40,000. Hiyo siku yenye alikuwa ananunua samaki nini tukakula naye. Saa hizi mimi mwenyewe by the way on my side, mimi ni Mkristo. Mama yangu ni Mkristo, baba yangu ni Mkristo. Nilizaliwa kwa ni jamii ya Kikristo. Saa hizi Chief Bernard amekataa kunitoa huko. Mimi naomba tu Wakenya, Wakenya, naomba tu mnisaidie. Naomba tu mnisaidie. Ambieni Chief Bernard aachane na mimi. Ndoto zenye mimi naota, ndoto zenye mimi naota, haki ya Mungu, mimi ndoto zenye mimi naota. Mimi ndoto zenye mimi naota, mimi naota tu watu wengine wana vichwa. Naota tu ndoto zingine tofauti, watu wengine wanakuja tu naona tu masanduku. Na alafu naongeleshwa na sauti zenye hakuna, naambiwa tu ukijaribu kutoa siri kila sana tishiwa tu maisha. Ati nikijaribu kutoa siri nitakufa. Hiyo ndio shida niko nayo. Wakenya munisikie tu. Wakenya, Wakenya ambieni Chief Bernard aniachilie. Mimi sitaki kuwa Illuminati baiye. Chief Bernard niachilie na kuomba. Wacha tu nikuabudu, niachie, niache tu mimi niende. Mimi sitaki kukaa huko. Vitu zenye naota ndio zinanistua. Mimi kulala ni shida. Kulala ni shida. Chief Bernard. Ndakhana nasi baiye, ndakhana nasi baiye. Ndakhara, mbera Chief Bernard. Sindenya makhuwa tawe, ndakhara. Chief Bernard mimi sitaki. Mimi juzi nilikataa tu yani mimi sitaki kuwa Illuminati mimi. Mimi sitaki, wacha tu ning'ang'ane hata kama mimi ni maskini, nikae tu kwa maskini, kuna Mungu siku moja atasaidia. Mimi nasema tu, please wa Kenya. Kama kuna pastor mwenye mnaamini, Pastor Manyuru ama Ezekiel ama nani, hata kama na uori, please mniite tu mahali mniombee hizo vitu ziburuke zitoke. Juu ndoto zenye naota mimi nimechoka nazo. Hakuna vile ndaotanga tu masanduku. Masanduku naota, naona watu kwa nyumba wana vichwa. Naona vitu zingine zenye alafu na sauti zinakuja zenye ziko. Mimi naomba tu mimi sitaki. Chief Bernard mimi niondoe, niondoe tu haki, niondoe. Mimi familia yangu inanihitaji. Familia yangu inanihitaji. Chief Bernard achana na mimi. Chief Bernard, Chief Bernard, Chief Bernard achana na mimi. Ama mama ye, Chief Bernard. Chief Bernard achana na mimi. Achana na mimi Chief Bernard. Chief Bernard achana na mimi tu. Achana na mimi tu kabisa Chief Bernard. Achana na mimi nimechoka bye mama. Chief Bernard mama. Mimi sitaki kukaa Illuminati Chief Bernard.
Sijui kama umeona hizo vitu.
Leo riba bedhe, leo na Papa TV kwa mekalama vibaya sana. Leo najua kwa nalia, alienda kulishwa mavitu akakula kula tumambuzi.
Manze.
Kifika ni process ya mwisho akahepa. Lakini sasa tunafanyika sasa hivi ukiangalia sasa kila watu sijui ni ulezi ama nini ama hakuna kazi.
The easy way, watu wanatafuta the easy way, unaona?
All of the easy way. Na the easy way the hard way sasa hii.
True.
Tunapata sasa hivi vitu kama Illuminati watu wameingia. Na si chocha.
Watu wameingia sana na unajua mtu mwenye ako normal tu mwenye hajaingia hapo ajuagi process ni gani.
Acha zinaanga gani?
Juu unajua pale inakuwaga ni siri ya wala wasi.
Inaanga ni serial wa jamaa.
Ndio upate jamaa ameingia pale hivyo huwezi jua ni process gani amepitia, amepitia, amepitia ndio ikafika mahali sasa yenyewe anapewa do, si ndio?
Ndapata hizi do.
Watu wengi najuaga wanakuwaga wanaendaga kwa hizo vitu na wana give up kwa njia. Jua zile the hard things zenye wanaambiwa wafanye, si ndio?
What to give up? Unajua sisi tumesikia tu rumors inasemekanaga kuna sacrifice inafanywa. Though mimi sijuangi, lakini rumors ikisema kitu pia kisemwa sana inamaanisha ni ukweli.
Kweli.
Juu unapataga sisi hata unapataga deaths zimekuwa mingi siku hizi of recently. So unapata I think hizi deaths zina connect na hizo mambo na Illuminati siku hizi hapa Kenya. Unapata kama Papa T aliingia huko akaona ni kunoma. Yeye ndiye anajua kitu aliona. Unajua huyu jamaa yeye anajua kitu aliona huko.
Kweli.
Sisi hatukukua tujui.
Si hatuwezi jua.
Labda hata venye akatuambia atalimbwa kunywe damu ya mbuzi si mbuzi.
Lakini
Labda kunywe damu ya msee. Unajua hivyo? Ni vitu zina happen, ni vitu real, ni vitu reality zina happen sasa hapa Kenya.
Ama labda alidanganywa mbuzi imechinjwa na ni msee na ni damu ya msee.
Ni msee.
Yeah.
Lakini alikuwa anaambiwa the moment utakunywa ile damu hivi ndio itamconnect na wale wasee. Unaona? Na hivyo ndio vile sasa jamaa atakuwa ameomoka.
Yeah. Yeah, hivyo ndo, yeah, kolo hivyo ndo hizo nini hufanywa. Lakini mi I think penye huwa toanga watu, mi naonanga mostly hapo kwa sacrifice hiyo point sasa, hiyo last ya mwisho hapo. Juu kuna pia niliona story ingine ya boy fulani alikuwa anasema ati yeye aliingia, lakini hiyo nini ya mwisho wale akaambiwa a sacrifice mzae wake. Sasa ikabidi unajua hapo akapiga hesabu akaona hii haiwezi ingiana.
Oh,
Juwezi toa mzae na jo sasa ikabidi afanye nini, atolewe.
Akatolewa.
Sasa huwezi ingia. Sio ndo last nini ndo sasa uingie kwa hiyo chama.
Lakini unajua wale jamaa pia nilikuja kuona, niliona rules zao. Kuingia pale si rahisi na kutoka pia si rahisi.
Yeah.
Papa TV, najua umezunguka sana, umeenda kila mahali, haujasaidika. Na mimi niko hapa kwa ajili yako, kwa sababu nilisema utazunguka, mwishowe utarudi kwangu, ni mimi nitakusaidia. Na hii kukusaidia na kusaidia na kusaidia ni kwa ajili ya mkeo. Bibi yako alinipigia simu, akanililia sana, akanirequest, akaniomba. Na mimi kama mtu ambaye niko na utu ndani yangu, nimemsikiza na nimeamua kwa sababu yake nitafanya jambo. Na unaponiona hapa niko na e-box. E-box hapa imeandikwa Faith, Hope and Charity. Sisi kama watu wa jicho la tatu la dunia ama watu wa Freemason, we believe kwa faith, hope and charity. Na unapoona hii ndani yake iko na tools. Hizi tools zina maana yake. Kama hii ina maana yake, hii iko na maana yake, hii pia iko na maana yake, hii iko na maana yake. Tukikuja kwa hii ina maana yake, hii pia iko na maana yake, na hii iko na maana yake. Na sio kila mtu tu ama kila mwanachama anaruhusiwa kuwa na hii. Hii ni kwa kiongozi. Ukiona mtu na hii box hii, hii box hii, ukiona mtu na hii, jua kwamba huyo ni kiongozi wa jicho la tatu la dunia East Africa. Na mimi kama kiongozi nimepewa mamlaka, na ile mamlaka ambayo nimepewa ndio ile section kwa constitution za Freemason. Kuna section ya hiyo request yako na ndio nataka kutumia, lakini iko na adhabu yake, ndio pia iwe funzo. Unajua ni vizuri pia iwe funzo kwa wale ambao wanajitokeza kukuja kujiunga na jicho la tatu la dunia na hawataki kumaliza process, ama wamejitokeza wanakuja kujiunga na jicho la tatu la dunia na hawajamaanisha ndani ya mioyo yao, wanafika njiani wanaachana na process.
Na pia na kwa sababu ya hii story yako pia mimi nimejifunza, sitamsaidia mtu bure bure kujiunga na Jicho la Tatu la Dunia. Lazima yule anayekuja kwangu ku request ama yule anakuja kwangu kuomba kujiunga na familia ya Freemason ama Jicho la Tatu la Dunia, lazima itakugharimu na lazima utagharamika, kwa sababu kuna kitu nimejifunza na sitamsaidia mtu bure. Ukikuja unagharamika kila kitu kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hakuna cha huruma, hakuna cha nini. Kuanzia saa hii ninasema na ninasema. Na Papa TV, wacha nikuambie, ulikuja kwangu ukitaka mafanikio, nimekupa njia ya mafanikio, we mwenyewe umeikataa. Na kwa vile haukukunywa ile damu ama haukuweza kuswear in kuwa mwanachama complete wa Jicho la Tatu la Dunia, nimeamua kutumia section katika ile constitution ya chama kukuondoa wewe hapo. Na kuna makubaliano ambayo tunafaa kukubaliana na wewe. Nimeweka kwa media kwa sababu nimekupigia simu zangu haushiki. Na vile ulileta issue kwa media, itaishia kwa media. Lazima tuongee, tukubaliane, kwa sababu ndio uondoke ni lazima tuende makaburini. Na tunapoenda makaburini kuna adhabu yako. Na adhabu yako ni lazima uifuate, kwa sababu kwa Jicho la Tatu la Dunia kuna sheria pia, na kila sheria iko na adhabu yake. Na kwa hivyo wewe pia ulitekeleza hii ambayo umetekeleza na imefika mahali umetaka kujiondoa, kuna sheria. Na hiyo sheria adhabu yake ndiyo ambayo lazima utakubaliana nayo na ni lazima utaitekeleza. Sasa ndio uondoke Ijumaa, ni lazima tuende na wewe makaburini, na huko ndipo wakuu ama initiators wa Jicho la Tatu la Dunia nitazungumza nao, wakupa adhabu yako, kisha baadaye nitakuondoa, utaendelea na maisha yako kawaida. Hii ni kwa sababu ya mkeo, ni kwa sababu ya bibi yako, kwa sababu niko very sure umetembea, umeenda kwa mapastors na haujasaidika. Na nilikuambia hautasaidika kwa sababu nilijua mwishowe ni mimi nitakusaidia, kwa sababu nyota yako ni mimi niko nayo. Nyota yako ni mimi niko nayo. Papa TV.
So the moment umeshaanza process, we malizia.
Sasa Papa T ako in danger.
Papa T amalize ngori. Juu nimeona hadi mapasta wameingilia pale hivyo, wana pressurize nani Chief Bernard. Wanamwambia wewe tunakupatia 70 72 hours ukuwe reform, umetoka kwa shughuli.
Ndio kwa shughuli.
No. So si nyinyi mnaonaje hapo?
Kila kitu mzuri inakuwaga na consequence yake. Na when it is too good thing twice. Hata mtu kama Papa T uweze na pale udimbue, wewe umekula ushafinyu umeshiba, alafu utakuhepa. Hapana, kama ni kitu reality, oh, lazima utalipia.
Maliza ngori.
Na pia inaenda sana kwa wale vijana wanajifanyanga tu walafi tu. Shida tu wanajifanyanga tu, hebu nipatie chwani, nipatie mbao, hebu nipatie tu do fulani, do fulani.
Ujui do na kule imetoka wapi?
Yaani hujui hii do inatokaga wapi? Wewe umekaa tu njaa mingi, wewe do unataka tu do, unataka food nini nini.
Kweli.
Lakini uje juu uje jamaa hizo ananipatia hizi do, hutu ngapi hizi do?
Kweli.
Unajua hivyo. So hiyo ndio swali unafaa kujiuliza wa kwanza. Mimi unajua sasa, unajua tuko hivi watatu. Sisi tunajijua sasa hivi venye tuko. Sasa tunajua mfuko zetu vile zinasema, tunajua vile hali yetu iko. Lakini the moment nimeweza kuona mtu kama Kim, all of a sudden ameingia na ki Mercedes. Ameanza kuingia, ameanza kutembea na Range Rover.
Utajiuliza.
Mtu kama wewe unafaa kujiuliza huyu jamaa na tumekuwa naye for like hata 2 weeks ago. Na one time ameshatajika tu all of a sudden hivi.
Ana floss na mabenz.
Na chakula jackpot. Chakula jackpot, jamaa utajirika tu. Sasa watu wanafaa kujiuliza maswali kama hizo. Huyu jamaa tumegrow naye na all of a sudden amekuwa tajiri. Alifanya nini? Unaona pia. Hey.
Lakini hizo ni vitu zina exist, pinches, unaona?
Vitu zina exist
Ni vitu zina exist. Alafu unajua binadamu pia wana tamaa.
sana.
Watu wana tamaa. Msee anadai na hataki kufanya kazi. Unaona? So the only way anaona pale hivyo ni the easy way yenye kuingia Illuminati, yeah.
Na pia peer pressure hapo kolo pia. Unaona beshte yako, unaona beshte yako ako na Benz alafu katai. Wewe si pia utaitaka tu bado.
Utataka tu akuonyeshe yenyewe ulipataje hii.
Utataka kuweka. Yeah. So I think peer pressure pia Kwa vitu kaa hii. Alafu pia hapa jamaa siku hizi nao wako open sana, Illuminati.
Wako open.
Hadi wanajiadvertise.
Mi nilikuwa napita pale Raunda manze. Si nimeona hadi sahii Raunda pale Kariobangi kwa hizo mapost za nini? Za stima.
Hizo stima.
Hapo hivyo chini ya Moi Forces. Ukienda kuangalia hiyo pole vizuri utaangalia, utaona manini zao hapo hivyo.
Wana market brand yao sahi.
Eh.
Si unajua kina Chief Meda ndio wako pale ku market brand ya Illuminati. So I think Illuminati na walipa kufanya hiyo kazi.
True.
Wewe tuletee ma customer juu siku hizi maklanti watu wamekuwa dormant sana.
Oh, eh. Dormant sana kuji, eh.
So wewe tuletee wasee, acha wasee wakam wajoin pa ipate.
Oh, eh.
Lakini goal vile kulikuwa na shughuli tulipiga hapa some months ago.
Ile ya Illuminati ile wakisota, eh.
Unajua Illuminati ni kitu ikianzaga, ilianza kitu kama community ile ya kusaidia wasee.
Mm. Mm.
So I think ni kitu na unajua kitu kama hizo mambo na Illuminati hapa Kenya ni vitu watu pia wana mistakigi.
Mm.
Unajua watu wanaangalianga tu the sacrifice part, lakini waangaliangi the benefit yake pia.
Mm. The good part of it, yeah.
Juu kwa hii sacrifice ndio si wewe kuna kitu unataka kwa life pia.
Mm.
Sasa wewe ndio upate kitu kwa life lazima usacrifice.
Mm.
Hata kwa Biblia alikuwa ni Moses aliambiwa sacrifice kijana wake ama ni nani?
Mm.
Kuna jamaa fulani aliambiwa kwa Biblia sacrifice kijana wake.
Mm.
Na alikuwa ready ku sacrifice ndio afanye kitu fulani, ndio afanye kitu fulani.
Oh, Moses, eh. Mm.
So sahi kuko hivyo, sahi kila pale hata ukienda pale job.
Mm.
Hata ukienda pale job kwenda ku apply job, unaona nini uko nayo ya ku offer?
Mm. True.
Kama ni kijana unaambiwa toa do fulani.
Mm.
Na kwa ni mdemu unaambiwa isha bendera.
Mm.
So kuna kitu lazima shughuli fulani udu, utaka shughuli fulani sahi lazima kuna shughuli fulani lazima ukuwe unafanya.
Kwa hivyo in short hakuna kitu ya bure.
Kuna kitu ya free. Hakuna kitu ya free sahi.
Hakuna kitu.
Mtu asikuchoche hapo nje.
Mm.
Yeah, the hard way, lazima uende the hard way ndo ukuwe na benefit hapo Kolo.
Mm. Kwa hivyo wewe sasa ukipata connection ya kuingia huko unaweza ingia.
Yeah.
Sema hivi.
Kuingia na sisi jua kama inaweza ingia ama siwezi ingia. Unajua mimi pia mimi ni Mkristo.
Eh.
Mimi ni believer.
Mm.
So vile mimi na believe kuna Mungu, the same way na believe kuna evil spirit na pia kuna shetani.
Mm. Shetani, eh. Mm.
So huwezi jua kitu life ina hold up mbele.
Mm.
So unasema ati saa huwezi, lakini pia unajua pia ulimi pia inakuwa na power.
Mm. Hapo mbele maisha inaweza kusukuma. Kweli.
Unasema huwezi na tena ujipate unaweza, ama unapata unasema unaweza tena ujipate uko ndani.
Yeah.
Sasa huwezi jua kitafanyika hapo mbele, lakini mimi naamini, mimi ni believer.
Mm.
Mimi mtu kama mimi najiaminia.
Mm. Kweli.
Najiaminia na hii kidogo napata, hii na hii ni yangu, imenitosha na familia yangu.
Mm. Mm.
Au sio?
Lakini unajua pinches pia vitu mingi zinachangia wase kuingia pale.
Sana.
Unaona hapa ghetto umeona vile watu wanateseka.
Ya Kolo hapo.
Mm.
I think kenye inafanya inapush watu hiyo ni life bana. Life imekuwa hard Kolo saa hii yenye bana.
Yeah. Life ni hard, alafu unajua pia hapa hivi nje ukiangalia kuna ma single mother wengi sana.
Bana, yeah.
Si ndio? Wewe kama single mother manze nini inaweza kuzuia kuingia pale? Uko na rent pale, uko na mtoi, watoi.
Bana.
Sasa tuseme hata mzae alikuachana watoi kaa watano, wanafai kwenda chuo, wanafai kuvaa, rent unafai kulipa, kibanda mali unapiga shughuli pia unafai kulipa, unaona? Na hata haitoshi.
Alafu pia ndio yenye unapata pale pia ni less, budget ni mingi, unajua sasa inabidi tu uende tu wapi the easy way bana.
Eh.
Sasa ndo vitu zifanyike venye unadai, lazima tu uende tu huko.
Mm. Mm.
Yeah, man.
Lakini unaweza support msee kuingia huko kweli?
Ah, wewe ingia tu kama unataka.
Zako.
Mm.
Kila mtu ako na stare zake. Wewe kama unadai kuingia, ingia tu.
Mm. Mm.
Unajua unasema kuongeka ni kupenda kwako.
Mm.
Juu unajua all of a sudden kila mtu atakufa. Unajua hivyo kolo.
Yeah, hiyo ni kweli.
So die rich. Wewe kufa kwa tajiri bana.
Wache legacy.
Wewe mbona unakufa kwa maskini?
Uzaliwe maskini tena ukufe maskini.
Ah, hapana, lakini okay, kama kuna opportunity ime come through, wewe pita na opportunity yako safi.
Hey. Yeah. Yeah.
Wewe enda pale, ingia pale Illuminati, mimi sipatie watu encouragement. Hapo ni kupenda kwako. Wewe ukitaka kuingia wewe ingia.
Yeah.
Na wewe huwezi juu ni kitu yenye wewe mwenyewe unajitolea unaanza kwenda kufanya. Na sisi pia kama wale mamuri wako pia ukiingia huko pia usitusahau.
Lakini kenye wewe ingia, lakini kenye unafaa ujue consequences na ziko.
Mm.
Zitakam tu sasa utafurahia do nini mali, lakini siku ya mwisho utasafa.
Eh. Mm. Lakini Pinches nimesikia akisema hapo hivyo ati wewe ukidai kuingia wewe ingia. Unadhani kukula do ya mtu wa Illuminati ni kuna shida kweli?
Hakuna shida.
Hiyo do haiwezi affect mtu?
Haizi mi hizi ni affect.
Haiwezi.
Juu kuna mali nimeona Papa TV manzee amechafuliwa meza makuku nini nini.
Mambuzi amekula vitu.
Kijana anasema nyinyi endeleeni kukula hizo vitu zenyu juu mtaki kuingia kwa hii chama yetu. Unaona? Lakini kumbe jamaa alikuwa anaenda kulia mbele msee.
Jamaa ndakulia mbele.
So wanasemanga eri ulie kwenye Range Rover ama ucheke kwenye bodaboda. Mimi mtu kama mimi eri nilie kwa Range Rover bana.
Wewe ndio unatuacha wewe kijana. Huyu kijana vile amepotea hivi kidogo, amerudi kama ameingia ile shughuli.
Mimi mtu kama mimi. Mimi mtu kama mimi. Acha tulie kwa Range Rover bana. Maisha sasa maisha imekuwa ni hard.
Lakini kuna swali moja ulizaga Pinches. What if siku ya kiama ikifika, time yenye watu watakuwa wanajajiwa ikuwe ni dini ya Illuminati ndio ilikuwa the right dini, watu watasema nini?
Nilikuwa the right. Nyote mlikuwa wrong. Unaona sasa pia inakuwa shida.
Unaona? Sasa unajua hapa hivi watu waache ku criticize. We kama wewe ni Mkristo, we baki kuwa Mkristo. Ukiwa Muislamu, we baki kuwa Muislamu. We kama we ni we Jehovah Witness, hapo hapo.
Wewe baki kwa Jehovah Witness.
We ni Illuminati, hapo hapo.
Wewe kwa Illuminati, yeah.
Lakini yenyewe kuna kitu wanafanya wanapea watu pressure hapa nje. Juu wanaonyesha the expensive things zenye wako nazo. So unajua msee akiona pale hivyo jamaa, jamaa tulikuwa naye juzi mtaani. Sasa jamaa anaweza chafua gold karibu sijui ngapi kwa shingo, anaweza buy kirenji yake hapo hivyo. Jamaa anaweza travel abroad na rudi, unaona? So jamaa anapea watu pressure manze, si ndio?
Wanapata tu pressure, wanapata tu pressure. Sana sana vijana wadogo. Lakini hata venye Kolo umesema, tukiangalia religious pia, hata Christianity si 100% sure. Unajua hivyo?
Yeah, hiyo ni kweli, yeah.
Juu tukiangalia Christianity ni kitu ililetwa na missionaries.
True.
Nao walileta mambo na Christianity, lakini back then tulikuwa tunajiombea si wenyewe. So hatuwezi jua religious gani, juu religious zimekuwa mingi, kuna Buddhism, kuna Hinduism, kuna Muslims, kuna Christians. So hatuwezi jua which is which. Unajua hivyo?
Juu hata unaona gawa mapasta, kuna time unapataga kuna pasta ameenda sijui huko baharini, ameenda kuchukua power. Unaona?
Kuchukua power.
So hapa hivi kujua wenyewe, kujua who is who ni hard manze.
Who is who na kweli ni ngumu.
Juu watu wako busy.
Yeah, talking about hiyo mambo story ya church, kuna clip ingine niliona boy fulani anahojiwa. I think ule boy sijui ni kaa gay hivi, tuseme ni gay, yeah. So huyo boy alikuwa anaenda pale church, pastor na preach nini kidogo, masaa yote ameenda. Ule pastor anamuita na kusema anamdai. So unaona vitu kama hizo, ndio inafanyanga hata siku hizi hata kwenda church kolo ni ngumu.
Kwenda church manze nimekuwa hard juu.
Church siku hizi zimeharibika. Huwezi jua gani ni kweli, hii inasema kila church inasema story tofauti. Yeah.
Unajua Biblia imeandika vizuri, your body is the temple of God. Wewe mwenyewe wewe ndo kanisa. So the moment umeenda pale umepiga magoti yako chini ama unapiga sala yako safi unajiombea. Hiyo peke yake imetosha.
Imetosha.
Imetosha kufika. Si lazima mtu akuwekelee mikono mikono hapo hivyo hata nakuombea.
Manze anaweza kuwa na kuwekea migadho hapo.
Unaweza kuwekea migadho. Unajua sina ni reality.
Yeah, it's really who happen.
Juu jamaa anaserve Mungu mgani, yeye anaserve Mungu mgani? Labda masa anakuwekelea mikono tu mikono mikono kwa kichwa, anakuwekea tu migadho migadho. Unajua hivyo?
Unajua hata juzi kuna madha fulani nilikuwa nimekaa base fulani, kuna shughuli nilikuwa nimeitwa lakini nilienda mapema. So the moment nilikuwa nimekaa pale nasikia madha wengine wakiongea. Sasa nasema siku hizi hata usizoeage kupeleka watoto kanisa yoyote tu yenye umepata.
Nimepata tu ovyo ovyo.
Juu unaweza pata pastor anajifanya anaombea mtoto hivi na anachukua nyota ya mtoi.
Anachukua nyota mtu huyu.
Unaona? So vitu manze zimekuwa mingi hapa hivi, unafai tu kuwa rada street manze.
Sasa unafaa unaangalia.
Na hata naona ikienda sana watu wataacha kwenda church.
Kila mtu ajiombee sasa.
Wala kwenda kanisa.
Juu
Hapa
Juu kwanza
unapata kuna mangori hata unapata mapasta amekula mshirika, amekula mwana kondoo mzee na kwa
itabidi kila mtu ziko hapa.
usherati siku hizi ni mingi kanisani. Usherati zimekuwa ni mingi. Hata tunaangalia hapa daily life activities, hata hapa tu Eastlando tu pia. Unapata kesi zinakuwa mingi, unasikia pastor amerape mtoi. Tunashindwa huyu pastor ako na sababu Mungu mgani? Na mtu akirepiwa amerepiwa na pastor ukiangalia. So ni kitu unaangalia hivi unaona ni kama hapana. Na ukiangalia pastor watu wanaaminia pastor siku hizi vibaya sana.
Kweli.
Sasa inakuwa ni shida. So tukirudi history na mambo na Illuminati, I think Illuminati vile ilikuambia ilikuwa kuchapia kolo. Ilikuwa ni community tu. Nikaa pia sasa uanze kanisa, uanze kanisa yako ya kusaidia wasee. The same thing pia Illuminati pia na uko sure kama hiyo kanisa pia ndio ikuwe kanisa kuna sacrifice ilifanywa.
Yeah.
Unajua pia hivyo. Inaweza kuwa pia.
Kweli. Lakini sasa unajua jamaa pia demand zao. Unajua church unaweza ingia fiti inches na uombe upige uombe fiti na uende home. But sasa hii yao inakuwaje ndio ingie kwa pale hivyo kuwe member nini nini, lazima kuna damu. Lazima mbona utoe damu? Unaona?
Damu is a symbol of sacrifice. Na kuna kitu kingine pia nataka nikuchallenge tu kidogo tu kwa saa hii. Unajua hata mamembers wa Illuminati wako na makanisa.
Zao zae.
Na ni kanisa zenye watu wanaomba. So wewe uko sure aje wala jamaa wanaomba Mungu? Na si kuna mabelieve wanaomba kwa kanisa na kanisa inaraniwa na mkubwa wa Illuminati labda.
Kweli.
Juu unajua the moment ukienda pale useme mimi nataka do.
Ile.
Useme mimi nataka do. Hizi do wewe unajua kutafanyia do. For example naweza chukua hizo do za Illuminati nifungue kanisa yangu.
Si ni ukweli? Na nitawashirika kuja kwa kanisa yangu na kuja waombe. So hiyo watakuja wanaomba in form of Mungu wangu pia. Unaona pia. So hapo nje tunafaa kuwa very much careful na the type of kanisa yenye unaenda kila siku.
Alafu najua hii Illuminati ndio ingia ukwe mshirika hapo. Kila mtu anapewanga nini yake. Wewe kama wewe ni utapewa power, labda unawe ni pastor. So utapewa nguvu ndio ukwe.